Na ulimuona na sasa amehama ulimwengu. Kwa hiyo sasa unatakiwa kuishi kwenye kujua na si kuamini.
Hapa ni wapi? Mbona kila kitu ni kigeni machoni mwangu?
Karibu Rahma wa kweli. Hapa ni sehemu ambayo miwani ilitengenezwa na mababu yake na baba yako. Panaitwa kuzimu.
Wewe ni nani?
Mimi ndiye ule upande wa nafsi waliouficha. Nimekuleta hapa ujue chanzo cha miwani na kujua nguvu zako, maana una maadui wengi sana duniani.
Sawa, natamani pia ningemjua muuaji wa mdogo wangu Nilham.
Ili umjue muuaji wake, lazima ujue wewe ni nani.
Mimi ni dada yake, mtoto wa Algodisha.
Najua wewe ni dada yake, ila unatakiwa kujijua wewe ni nani.
Kivipi sasa, nieleweshe?
Utaelewa tu Rahma, acha kuwa na haraka. Huo ni mwili tu, si roho. Ulizaliwa mara mbili Rahma.
Rahma, mbona moyo wako unaenda mbio na jasho inakutoka namna hiyo? Umeona nini? Nimeota ndoto mbaya, nilikuwa kuzimu. Utakuwa hujaota, huenda ulienda kuzimu kiroho. Hiyo ni dalili ya kuanza kupata nguvu zako Rahma. Sidhani, labda ngoja tuone. Umeonana na nani huko kuzimu? Panatisha sana Nilham, usitamani kwenda. Hapana dada, mimi nataka kuona kuzimu. Mbona mimi mnanitenga sana? Kila siku mizimu nawachagua nyinyi tu. Usijali, nitakupeleka na wewe ukaone. Ngoja nikuletee maji ya kunywa.
Mariamu, ulisahau noti zako za jana.
Asante. Unajua nilikuwa najiuliza nitakupata wapi. Nyumbani kwenu sipajui.
Notsi? Notsi gani hizo? Mbona mimi sijui?
Hasani, wasiwasi wako ni nini? Hizi ni notisi zake za maisha.
Usijali, huyu ni mlinzi wa kujiajiri.
Najua mnajaribu kunificha kitu. Ila mimi ndio Kontawa, najua kila kitu. Oyae, Juma potea.
Dogo, tuliza mukali, utaolewa.
Umesemaje wewe kiazi?
Juma, achana naye. Asante, twende nyumbani.
Unanificha nini wewe na huyu mbuzi Katoliki?
Hakuna tunachokuficha zaidi ya akili zako hazina akili.
Kila mtu anayetuzunguka hapa mtaani anapaswa kufahamu sisi si wachawi.
Tunaanza na wale waliokuwa na hofu kubwa.
Mpaka atuelewe, si kazi rahisi. Hakuna kazi ngumu kama kumlazimisha ng'ombe ale nyama ukimwaminisha kwamba ni majani, kitu ambacho hajawahi kukifikiria kwenye maisha yake. Lakini naamini tutashinda.
Hapa ni kutumia hekima, maarifa na mifano. Unajua binadamu hawezi kukuelewa ukimweleza maneno mtupu, mpaka aone mifano au picha.
Sawa, kesho tutaanza hiyo kazi bila kuchoka.
Asili ni urithi wa kweli.
Kwa hilo sina kipingamizi, Rahma.
Jana nimekutana Lugodisha mtaani. I say, ana matilio kichwani ni balaa. Usipokuwa makini unapotea kabisa, imani yako inapotea.
Lugodisha yupo sahihi, ila sema tu bado hujamuelewa, na ukishaelewa utaelewa anachokisema. Kwa upande wangu mimi nimeshamuelewa kwa 100%.
Umekwisha kijana. Kwa hiyo umeamua kuchagua njia ya shetani?
Ya shetani? Ya shetani kivipi? Lugodisha anasema shetani ni wewe, na ukiangalia kiuhalisia na jinsi ulivyo, kweli shetani ni wewe, kweli shetani ni wewe. Pale unapojikataa na kuamini ya kwao, haiwezekani kila kitu kibaya kiwe cheusi. Maana yake wamechukulia mfano kwetu sisi, maana sisi ndo weusi.
Hapana, bado simwamini.
Unatakiwa hivyo hivyo usiamini, ila unatakiwa kuelewa. Unabisha bila kuelewa. Fuatilia kwanza alichokuambia ili ujue ni kweli au sio kweli.
Kwa hiyo wewe ulishawahi kufuatilia na ukapata jibu?
Bado nipo kwenye kufuatilia ili nipate ukweli.
We vipi? Mbona kwamba halina akili?
Nyie watoto nyie, nyie vipi? Ah? Nyie watoto shida nini? Mnashindwa kuwahi nyumbani, mnakaa mnavutana barabarani. Hamjui kama wazazi wenu wanawasubiri nyumbani, mkafanya kazi za nyumbani.
Hasani simuelewi, anakuwa ananifuatilia, ananipa maneno ya kashfa mbele ya rafiki zangu. Nikiongea sana atanipa ripoti na mienendo isiyokuwa ya kwangu.
Hasani, shida nini kwa dada yako?
Hakuna cha ripoti hapa. Namwangalia asipotee na wanaume wa nje ovyo.
Unamsikia huyu Kigagula ananifanya kama nauza sokoni.
Hasani, hebu kuwa mpole. Huyu ni dada yako. Koo nenda naye taratibu.
Yaani wewe hujui, mimi namsoma dada yangu kama kitabu.
Ndio maana unasema mpaka kurasa ambazo hazipo.
Basi naomba mnisikilize. Mariamu, huyu ni kaka yako. Kaka ni kaka tu, hata kama ni mdogo, lakini bado anakuzidi maarifa. Msikilize kile anachokisema. Haya, waini nyumbani, wazazi wenu wanawasubiri.
Nini?
Nimeona kuna mtu anakupiga na unadondoka mbali sana.
Hayo maono yako sasa yameanza kuongopa. Wewe umeona nani ananipiga?
Hata mi bado siamini. Kwa nini ni yeye?
Nani? Ni vizuri?
Hapana.
Ni nani sasa?
Nilham.
Sasa Nilham anaweza vipi kunipiga mimi? Hayo macho yako hayo yameanza kuongopa sasa. Nilham.
Abe baba.
Ulikuwa wapi? Mbona umechafuka sana?
Nilikuwa nacheza baba.
Haya sawa.
Amida, Hasani amezidi kunifuatilia jamani. Yaani mpaka nakosa raha.
Ni kwa sababu anakupenda na anataka kukulinda.
Upendo gani huo usiopumua? Ananifanya nisiwe na uhuru.
Hebu vumilia, nitajaribu kuongea naye.
Mwambie aache tabia ya roho mbili, yeye sio polisi.
Nitajaribu.
Jaribu haraka kabla sijamvunja miguu.
Umeficha nini mgongoni? Hamna kitu. Hebu nione. Baba, hii nini?
Miriam, hii umetoa wapi?
Nimeikuta uvunguni kwenye sanduku.
Hii ni fimbo ya babu yako, ina nguvu za mizimu. Chukua urudishe ulikoitolea. Rahma, unacheka nini?
Umeamini sasa? Hakuna kitu nilichowahi kuona na kisitokee. Nadhani umeona mfano leo. Mdharau mwiba humchoma. Baba, vipi nikuchemshie maji?
Maji ya nini?
Kukande.
Ah, we niache bwana, tajikanda mwenyewe.
Uwezo wa kuona kijacho tena kutambua kwa macho.
Utaanza utacheka, sawa? Lugodisha yuko sahihi, sema tu bado hujamuelewa. Sasa unachekaje?
Wewe.
Fahali unachekaje? Tokeni kwa juu.
Kamera ndogo ile.
Cheka.
Unatakiwa kuelewa.
Unatakiwa hivyo hivyo usiamini, ila unatakiwa kuelewa. Unatakiwa hivyo hivyo usiamini, ila unatakiwa kuelewa.
Inatakiwa hivyo hivyo.
Unatakiwa hivyo hivyo.
Inatakiwa hivyo hivyo usiamini, inatakiwa kuelewa.
Ndio.
Inatakiwa hivyo hivyo. Unatakiwa. Unatakiwa hivyo hivyo usiamini.
Ila unatakiwa kuelewa.
Kuelewa. Inatakiwa hivyo hivyo.
Unamwambia yeye.
Unatakiwa hivyo hivyo usiamini. Mwisho unakuwa unalisahau, sikia kitu
Ila unatakiwa kuelewa.
Yaani nimekutana na Lugodisha, ana material kichwani. I say ana balaa. Hapo nimefika. Lakini nikaa sawa. Jana nimekutana na Lugodisha, ana material kichwani, ni balaa.
Jana nimekutana na Lugodisha. I say yule jamaa ana material kichwani, ni balaa.
Jana nimekutana na Lugodisha.
Sio Lugodisha. Lu. Twende.
Jana nimekutana na Lugodisha mtaani.
Tatizo unaongea haraka haraka. Yaani ongea taratibu. Jana nimekutana na Lugodisha. I say yule jamaa ana material kichwani, ni balaa.
Jana nimekutana na Lugodisha. I say. Jana nimekutana na Lugodisha. I say ana material kichwani.
Unacheka nini babu? Ah, atajisahau kwanza angalie kamera.
Notes Notes gani hizo? Mbona mimi sijui?
Notes. Notes gani hizo? Mbona mimi sijui?
Rudia.
Notes. Notes.
Ah, hataki kuchekacheka kijinga kijinga.
Notes. Notes.
Notes.
Notes. Notes. No. No. Notes imenishinda.